Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa ala alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat. Fanas'aluka Allahumma an takuffana min shururi alhadithat. Wa ba'd. Leo kwanza tunatoa shukurani kwa Allah Jalla Jalaluhu kwa kutuafikia kwa munasaba huu ambao umetengeneza hii fikra ya anwani ya muhadhara wetu leo kwa kuzingatia mambo mawili matatu yafuatayo. Katika kichwa cha maneno ambayo yanasema masuliyatul ulama tijah al-ajyal al-umma. Hili neno lina kazi kubwa sana latakiwa lifanyiwe. Majukumu ya wanavyoni kwa uangalizi bora kuhusiana na zama, ajyal, nyakati za watu. Jil, Kiingereza wanasema generation. Kuna nadhani watoto wanaozaliwa hadi leo, wale wataalamu watakuwa wanafahamu hii generation ya sasa hivi inakwenda hadi mwisho wa mwaka huu ambao tumeuanza juzi, amu shamsia. Hii generation inaitwa Gen Z, Generation Alpha. Hizi generation hubadilika kila baada ya miaka 30 kwa mujibu wa baadhi ya wataalamu. Kizazi kingine ambayo kwa muda huu wa miaka 15 tangu 2010, mwaka 2010, kwa muda takriban miaka 15 mpaka itakapofikia mwisho wa mwaka huu ambao itakuwa hiki kizazi cha watu wote waliozaliwa katika miaka hii hadi mwaka huu kila wiki wanazaliwa watoto 2,800,000 globally, kiulimwengu mzima, kila wiki. Nimefanya hesabu ya mwezi wanazaliwa takriban watoto 11,200,000 duniani kote, ambapo miaka hii 15 imeleta duniani vijana au watoto bilioni 2 takriban. Miaka 15 iliyopita hawakuwepo hao. Tuliowakuta sisi tuliozaliwa miaka 90, 1978, yale tuliyoyaona na wao ni tofauti. Nilitanguliza kupenda kumshukuru Mungu kwamba tutaka kuzungumza mambo muhimu sana kulingana na wakati huu tulionao. Mtoto aliyezaliwa wakati huu na sisi tuliozaliwa wakati ule na watoto watakaozaliwa baada ya mwaka huu, kuna generation nyingine wanaitengeneza inaitwa generation beta. Mifano iko mingi, sitaki nipoteze mwelekeo wangu katika muhadhara wetu muhimu. Mwanavyoni mtu anaweza akawa anajua Qur'ani, anajua fiqh, anajua hadithi, lakini akawa hajaendana vizuri na huu wakati, hajui namna ya kuitumia Qur'ani. Lam taqtarin bizamanin wa hiya tukhbiruna anil maadi wa an adi wa an iram, irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Qur'ani haina muda, sio kwamba kizazi cha sasa kimekuwa kiko juu kuliko Qur'ani. La, hakuna nyakati, bali Qur'ani imezungumza matukio kabla hata sisi hatujaumbwa. Hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kuna maisha yalikiendelea. Malaika walipomwambia Allah jalla jalaluhu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, walijuaje jambo ambalo halijawahi kutokea? Kulikuwa na viumbe hapa wakifanya uharibifu. Nyakati hizo, nenda katika sura nyingi, Allah jalla jalaluhu aliumba mbingu na ardhi, ndio mwanzo kwa umbwa hii mbingu na ardhi. Qur'ani imeelezea mpaka matukio yatakayotukia, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa. Qur'ani haipitwi na zama. Wanavyoni watakiwa wamulike huu wakati. Hiyo ndio ufunguzi wangu katika kumshukuru Allah na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kukumbuka katika hadithi iliyopokewa na At-Tirmidhi, mtu akija man sunia ilayhi ma'ruf faqala li sahibihi jazaka Allahu khairan faqad ablagha fi thana. Kaa ufikirie kwa nini yatakiwa umswalie mtume mara kwa mara. Ni kazi ya yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukujali wewe, tena kwa nadharia ya mbali zaidi. Mtume alipoenda Taif akapigwa mawe. Wewe ona kuna changamoto hapa Dar es Salaam, hope basi wacha nihamie Morogoro. Ukienda kule ndio balaa. Akapigwa mawe kule, yasemekana salati dam min a'la rasihi ila asfala qadamaihi, damu zilikuwa nyingi sana. Mtume alipigwa vibaya mno. Wewe umetoka huko Maka, wafikiri huko kuna wapinzani, hapa ndio utakipata cha mtema kuni, wanamwambia wale. Akashuka malaika kwa amri ya Allah jalla jalalu, ni wafanyeje wale? Khalluhum, Mtume asema waache, waache. Arju, nataraji kama sio wao, min aslabihim, katika vizazi ambavyo vitatoka katika migongo yao, man ya'budu Allah, watakuja waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wamwabudu Allah jalla jalaluhu, walam yushriku bihi shay'a. Mtume alijali watu ambao hajawaona kwa macho yake. Kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad kama ufunguzi. Mazungumzo yetu leo yazungumzia tatizo kubwa sana ambalo liko katika huu wakati, kama tulivyotangulia kusema, wakati wa utandawazi. Hii ndio msukumo, sio kwamba hata wakati wa kina Sheikh Abdullah Al-Farsy rahimahullah alipokuwa Zanzibar walikuwa yako makundi, hawa ni watu wa sunna, hawa ni watu wa tariqa, yalikuwepo. Hayakuanza leo, haya yalikuwepo. Mmoja akahamia, yule mwanachuoni alikuwa ni tariqa, akahamia nanio Komoro, kisiwa cha Komoro, Sharif Abdullah Al-Farsi wakati wa Nyerere kahamia Mombasa, Kenya. Sio kwa walikuwa wakhtalifiani watu, la, lakini huu utandawazi ndio umekuwa umetengeneza hii hali ambayo nimeona katika mazungumzo yetu haya Kuna vifungu sita nataka tuweni pamoja katika kukumbushana. Kifungu cha kwanza nataka kuzungumzia ihtiramu baina alulama, kuheshimiana kwa wanavyoni. Tatoa mifano ya haraka haraka. Kifungu cha pili, alfarqu baina alalimi waljahil, tofauti kati ya mwanachuoni. Hii jahil si matukano, hii jahil si matukano. Allah alimwambia Nuh maneno haya katika Qur'an, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Nakupa mawaidha usiwe mjinga wewe. Soma nyakati, alama za nyakati. Mwanao umemzaa ndio damu yako, innahu laysa min, si katika laysa min ahlik. Nuh amng'ang'ania mtoto damu, mtoto wake mwanaye amemzaa, si katika watoto wako. Innahu amalun ghairu salih, sababu yeye hakufanana na wewe. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, na usiniombe mambo ambayo huyajui undani wake. Huu mtoto si mzuri huyu. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin. Kutojua tofauti kati ya mwanachuoni na asiyejua. Qimatul aqli fi din, kiwango cha akili au akili ina sehemu gani katika dini. Huu ni mzozo upo. Adamu makhrifatul ikhtilaf, kule watu kutojua maana hii ikhtilafu nini katika dini. Yuladu minha aliftiraq, huzalikana kwa sababu ya jambo hili watu kufarakana. Ndio hii mizozano iliyoko. Tano, manaqibul ulama, hadhi na vyeo vya wanavyoni. Sita, asabu ala ahlihi, kuwatukana wahusika. Yablughu ghairahu, huenda ikawafikia wasiokuwa wahusika vile vile. Hii ndio nukta zetu sita ambazo tutaka tutembee nazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kitabu cha Madarikus Salikin cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi kuna maneno huyu bwana mwanachuoni rahmatullah asema, qila lil-Husayn. Husayn ni mtoto wa Ali. Ali ni babu al-ilmi. Ali, Mtume asema Aliyu babu al-ilmi. Ali ni mlango wa elimu. Husayn ni mtoto wa Ali na mamake Ali ni Fatima, Fatima Az-Zahra binti ya bwana Mtume Muhammad, babu yake ni Mtume Muhammad. Tuyasikieni maneno haya. Alipojiwa na watu akasema, qila li Husayn, akaambiwa Husayn, Abu Dharr yaqul, Abu Dharr aliwahi kusema maneno haya ambayo tutayanukuu sasa hivi. Alfaqru ahabbu ilayya min alghina, mimi napenda ufukara zaidi kuliko utajiri. Wasaqmu ahabbu ilayya min as-siha, na napenda kuwa mgonjwa zaidi kuliko, napenda ugonjwa zaidi kuliko afya. Abu Dharr asema maneno haya. Abu Dharr maarufu mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, akaja akamwambia mtu akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ataingia peponi. Wa in zana wa in saraq, akizina akiiba. Mtume akamwambia wa in zana wa in saraq, hata akiiba akizini ataingia peponi. Wa in zana wa in saraq, kama mara tatu Mtume mpaka asema raghima anfu Aba Dharr.
Hili neno raghima hapa lilikuja kwa maana wanavyuoni wanasema kama Abu Dharr alikuwa ataka Mtume amwambie a, yani aingie kwenye fikra yake yeye Abu Dharr. Mtume ashamwambia wa inzana wa insara, hata mtu akiiba, akifanya uzinzi, madamu ni mtu wa la ilaha illallah ataingia peponi. Kuna maneno marefu hapo kama wataadhibiwa kwa nyakati zile za kulingana na maasi walioyafanya, kisha watarejesha peponi, na kuna makali mingi. Huwa Abu Dharr alisema maneno haya. Tuangalieni reaction ya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alisemaje? Aliyafiki maneno ya Abu Dharr? La, hakuwayafiki. Lakini kwa uslub aliyotumia Hussein ibn Ali radhiallahu anhuma alisema rahimallahu Aba Dharrin. Kwanza kabla ya kutoa msimamo wake, yeye asemaje kuhusu ugonjwa na afya, asemaje kuhusu tajiri na umaskini na ufukara? Kabla ya kutoa fikra yake kuhusu maneno haya, kwanza alimuombea Mungu huyu bwana, sababu alipata malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huwezi ukapata malezi ya Mtume kisha ukatukana mtu, haiwezekani. Hapa kesho siku ya Kiyama muulize mwanachuoni yote, wewe maisha yako yote duniani umeishi kuanzia miaka 60, 70, 80, hukuwahi kusema Iblis la'natullahi alayhi. Mungu hakuulizi kesho kwa nini hukumlaani Iblis? Hakuulizi. Kwa nini hukumlaani Firaun? Hakuulizi. Hakuulizi. Hakuna swali kama hilo kesho siku ya Kiyama. Inni lan ub'atha la'anan. Alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika vita vya Uhud, Mtume kasemekana amekufa hasa. Akaja mmoja katika baadhi ya riwaya ni Saidina Ali, amwambia idu alaihim, waombee Mungu, waombee dua hawa. Mtume akamwambia inni lan ub'atha la'ana, sikutumwa na Allah jalla jalalu kuwapiza watu na kuwalaani watu na kuwapiza watu na kuwaombea majanga watu, la, walakin bu'ithtu da'iyan wa rahma, kazi yangu mimi nimeletwa katika ulimwengu huu kuja kulingania watu, na mimi ni sikitiko la hawa umma wangu. Kwa sababu alitoka kwenye nyumba hii huyu kijana Imam Hussein mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza alimwombea Mungu, kisha akasema amma ana faaqul, mimi nasema man ittakala ala husni ikhtiyari llahu lah, mtu ambaye atakubali maamuzi aliyomwamulia Allah jalla jalalu katika maisha yake, kama ni fukara, kama ni maskini, kama ni tajiri, kama ni mlemavu, mtu lile chaguo la Allah jalla jalalu lolote alilomchagulia, msimamo wake Hussein hafidu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu ambaye atakubaliana na yale maamuzi ya Allah aliyokujalia katika maisha yako, lam yatamanna, hawezi akatamani ghaira makhtarahu Allahu lah. Wewe ukiwa umepewa utajiri, wewe ushukuru ule utajiri uliopewa, kwa sababu utajiri si jambo ambalo ni bora sana kwa mujibu wa Qur'an. Wanablukum bil khairi washarri fitna. Khair, pesa ni khair, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Yeye mwanadamu katika kupenda hii khair ni pesa ni sana, lakini hiyo khair, wanablukum bil khair. Imamu Hussein akamwombea dua, kisha akasema hapana, mimi sikubaliani na mawazo ya Abu Dharr. Hii ni hishma, ihtiram baina ulama. Nataka kwenda upande wa pili, watu ambao walikuwa hawana heshima na wana wavioni.
Kuna bwana mmoja alikiitwa Nafi' ibn Azraq, alikuwa mbishi mbishi huyu. Wanasema huyu alikuwa ni muassis firqa moja inaitwa Firqatul Azariq, moja katika ile coalition. Coalition ni muungano wa vyama vingi. Yani hii firqa aliyotengeneza ya Azariq ni moja kati ya makundi mengi au firqa nyingi zilizokuja kutengeneza chama chao kikuu kilikuwa ni Khawarij. Moja katika muungano wa vyama vilivyokuja kutengeneza chama kikuu cha Khawarij, moja ni chama cha huyu bwana akiitwa Nafi' ibn al-Azraq. Huyu bwana Ibn Abbas amekaa hivi na masahaba akielezea suratu ya Hudhud, suratu Naml, katika aya za Hudhud, mali la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. Katika sheria, nenda ukasome katika suratu Nur, sheria za watu wanapokuwa wanafuatana pamoja, mmoja akiondoka inabidi bwana, mimi kidogo nawacheni hapo, kuna sehemu naenda nitarudi. Hiyo ndio sheria. Au mkiwa watu wawili watatu, lazima mmoja awe kiongozi. Kwa hivyo ghafla huyu Hudhud akakosekana. Hudhud ni ndege. Huyo akitembea na ndege, akitembea na majini na viumbe mbalimbali. Bwana Hudhud simuoni, kama mfano wa njiwa, au kana min alghaibin, au amekuwa absence, kama makosa ni kwenye class, mwanafunzi fulani yuko wapi, mbona haonekani? Mwalimu anaweka mwekea alama kwa kesho nitamuuliza kwa nini hakuwepo katika. La uadhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, nitamwadhibu au nitamchinja, nimchome, nimle huyu. Lakini kuna istithna pia hapa, kuna tanbih kwamba usihukumu makosa moja kwa moja, eka na akiba. Au la yatiani bisultanin mubin, au aniletee hoja kamili kwa nini yeye alikuwa hayupo hapa, pamoja na kwamba amevunja sheria, lakini huweza kule kuvunja sheria. Kwa hivyo kuna jambo katika usuli wanasema akhafu dhararain. Haya yote mawili ni makosa, lakini inabidi nifanye moja kati ya makosa mawili, utafanya lile kosa ambalo ni sahali. Mfano, uko kwenye basi, wewe ni dereva, mnaenda Tanga hapo, uko spidi 80, 90, 100, una abiria kama 50 pale. Ghafla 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 ametokea mtu barabarani. Sasa mawili, uue hawa au pige yule mtoe katika barabara. Sheria kwamba muue yule. Ile emergency brake itatoa roho wengi. Kwa hivyo ndio sheria ya Kiislamu. Au huyu Hudhud aniletee sababu kwa nini amekosa hili, aniletee jambo ambalo litafuta. Ndio ambiwa hata siku ya Kiyama, faman ya'mal mithqala dharratin, ile katika aya nyingine, famma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, mema yako yakizidi mabaya, wewe mambo yako mepesi. Kipimo cha Mungu katika kesho siku ya hukumu. Akaja huyu, imekuwaje bwana Hudhud? Ulimna mantiqa at-tayr, soma katika suratu Namli, tumefundishwa kuzungumza na ndege. Alikuwa akizungumza na ndege huyu, ndege yote akimwita njiwa, njoo hapa, atazungumza naye. Ah bwana, samahani Suleiman, mimi nilipepo, lakini bwana ni kumbe kule kupotea kwangu nimeenda kukutana na mwanamke mmoja aitwa Balqis, ana na kundi lake wanaabudu jua, wanasujudia jua.
Idhhab bi kitabi hadha faalqih ilayhi thumma tawalla anhum fanzur madha yarjiun. Sasa Ibn Abbas amekaa watu kwenye msikiti anawaelezea kuhusu bwana huyu Hudhud. Alifanya kazi kubwa
Huyu mmoja katika kazi yake kubwa alikuwa ni muhandisi. Muhandisi ni injinia kwa lugha za kileo. Akija hapa
Anaweza kuambia hapa kuna mafuta, unaweza kufanya research yako kwamba hapa kwenye msikiti hapa chini kuna gesi, ule huyu hudhud. Wewe umeweka watu hapa, Nafi ibn al-Azraq, una wazungumzia kuhusu hudhud, anna tazumu anna al-hudhuda yara batina al-ardi wala yara al-fukha hina yaqa fihi. Fukh ni nimesema mudad. Mudad ni ala dhatu lawlabin tusadu biha at-tuyur, yani mtego hata watoto wanatumia. Anaweza kautega ndio akaja pale akanasa mtoto akamshika ule ndio. Huu ni mtego ambao unanasa ndege. Umekaa umeweka watu msikitini unawazungumzia kuhusu habari ya hudhud. Huyu si mtoto mdogo tu, anaweza akaja huyu akamfanya mtego huyu akaingia katika, akaenda akamchinja akamla. Kaifi ya waqaf, simama wewe, unataka kutuambia? Akamwambia nikikujibu, sababu aliombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib ali yake huyu ni Ibn Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, huyu ni first cousin wa Mtume, babake Mtume na babake Abdullah ni ndugu hao, na Abu Talib babake Sayyidina Ali ni ndugu, na Hamza ndugu yao hao. Sasa kina Abu Talib babake Mtume na Mtume Abu Talib, mwanangu nenda kwa Maimuna. Maimuna ni khalati yake. Maimuna ameolewa na bwana Mtume bintu Harith, ni khalati yake Ibn Abbas. Yeye mamake Ibn Abbas anaitwa Lubaba bintu Harith. Nenda kwa Mtume utapata elimu pale. Ibn Abbas akaenda fikira yake katika elimu kwa bwana Mtume, kawalali usiku. Akaona Mtume ameinuka kwenda chooni, akamwekea maji kwenye ndoo. Mtume akatawadha na akaenda akachukua. Mtume akamwambia basi, mbona ulali mwanangu, njoo basi, ndugu yake lakini ni mdogo. Akamwambia njoo tuswali hapa pamoja, qiyamu layl, swala za usiku, simama mguu kwa mguu. Abdullah ibn Abbas akasimama, Mtume akafunga sala, Allahu akbar. Ibn Abbas akafunga sala, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwanza Ibn Abbas akarudi nyuma atuambie. Hiyo ndo sababu ya haya maneno ambayo nitakayosema. Mtume akamaliza kusali, akamwambia mbona baada ya kufunga sala kusali tu? Akamwambia mimi ndugu yangu, mimi siwezi nikakaa kwenye mstari mmoja na wewe ya Rasulullah. Ni heshima gani? Kiwango gani ulichokuwa nacho ya Rasulullah, nisimame mguu kwa mguu kwenye mstari mmoja mimi na wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasikia maneno yale kwa ndugu yake huyo, first cousin yake, akamwambia ya Allah, akainua mikono usiku wa manane wakati wa kiyama, Allahumma faqihuhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. Huwezi ukaenda kwenye tafsiri zote katika dunia hii bila ya kukuta kila aya huyu bwana akazungumza neno lake. Ukianza tu katika msahafu, alhamdulillah rabbil alamin, ila alhamdulillah, sasa hii ni kalima shukri. Akianza alhamdulillah, msahafu akianza hivi, kifungua mwanzo, Ibn Abbas akamwambia alhamdulillah, alhamdulillah, akamwambia kalima shukri katika sahihi, katika tafsiri ya Ibn Kathir. Hakuna neno hata moja kuombewa dua. Kwa kuwa ana dua hii kubwa, akamwambia nikikujibu sawa, yani kama mfanya huwa ana elimu kubwa, huyu ni injinia. Akamwambia ndio ana elimu. Ibn Abbas akamwambia waonaje kileo hapa tuna profesa. Tunasema katika baadhi ya riwaya, inna latara ar-rajula yamshi fi al-aswaq, waweza kumwona mtu anatembea katika soko, waqad qudiya ismahu fi al-mauta, kumbe yule amebakia masaa anunua nyama, mchele, kumbe bai ni nusu bwana, kumbe yule jioni anazikwa. Wangapi? Wangapi? Bwana asubuhi walikuwa mzima bwana, nimeenda kufanya shopping mimi basi jioni tutasimulia tuamzika. Ibn Abbas akamwambia idha Nazala alqadar, jaala ya Mungu ikishuka, ami albasar, mwenye macho wa kipofu, wa dhahaba alhadar, unapanda gari yako, gari umeinunua kwa milioni 200 300, ile gari inakuua hujui, lakini una habari. Kwa hivyo wewe unampiga mfano huyu Hudhud kuwa ni muhandisi, ni injinia, asife kwa njia hiyo ya kutegwa na mtoto. Hata profesa anaweza akafa kwa njia hiyo. Si kipimo cha kwamba huyu hapa mwenye elimu, sio kwamba hapa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hapa ilikuwa naonyesha mfano wa watu wa korofi. Ukimwona mtu amemfuata mwanachuoni mpaka ule mwanachuoni, juzi nimesikia katika halaka moja, kuna shekhe mmoja mkubwa anasema, manake darasa yetu sisi tunazungumzia kuhusu mzozo wa wanavyuoni, athari. Watu ogopa hata kusema, sababu ukisema tu watu kuangalia katika video, kisha kumaliza pale asema huyu kukosea wapi? Sasa yani wamfanya mtu mpaka aone ile sifa ya kitmani ambao wanalaana watu, inna alladhina yaktumuna ma anzalna min albayinat, wale watu ambao wanaficha mambo ambayo tumewajua Qur'an, lakini kuna vikwazo. Watu wanaangalia tu na salatu lisan, ile kusabu lisan, ulimi kukosea huko. Wewe kuna watu wanaangalia kuangalia video yako, sawa, umempata. Hili ni kundi la huyu bwana anaitwa Nafi ibn al-Azraq, ataka kusimamisha madarasa, ataka kuwafanya wanavyuoni wasiseme. Nani aseme? Nani asiyokosea katika kuzungumza jambo la kielimu? Kullukum khata'un, hata kielimu. Jambo la kwanza, hivi vifungu vitakuja vituweke katika malengo yetu makubwa tutakapomaliza hii darsa. Jambo la pili nitakazungumzia ni alfarqu baina al-alim wal-jahil. Nataka kuieleza hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abi Sa'id al-Khudri anaisimulia hadithi hii, qala sallallahu alaihi wa sallam, kana fi man qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Mtume ameweka masahaba anawaambia, mwajua nini? Kuna mtu huko kidume alikuwepo katika zama zilizopita. Waeleza masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuwa watu 99. Akahisi kama sasa ataka afanye tauba, akaenda akauliza, fadulla ala rahib, akaelekezwa kwa mtu. Rahib ni mtu ambaye katika kulifasiri neno la rahib ni mtu ambaye yatazilu ani nasi litaabud, mtu ambaye anakaa na watu, yani anakimbia watu kwa sababu anataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna hadithi moja inasema almu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min almuslim alladhi la yukhalituhum wa la yasbiru ala adahum. Hadithi sahihi. Rahib ni mtu ambaye mimi nitakaa peke yangu kuabudu, sitaki maneno ya watu, sitaki kuchanganyikana na watu, mimi nitakumwabudu Allah jalla jalaluhu. Huyu ni rahib. Akanena bwana, kuna mtu anaabudu anakuwa anajua dini. Kaenda pale kwa rahib, akabwana, mimi nimeoa watu 99 natoba kwa Allah jalla jalaluhu. Na kuonyesha baina ya mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni. 99, bwana, wewe bwana hauna toba, hauna toba, laisat laka tauba. Akamkata kichwa, akamwambia basi bora niweke round pigo wawe 100. Ile roho ishaanza kubadilika, akaenda tena akaona nimeoa watu 100. Fadulla ala alim, hadithi Mtume asema, hadithi ni ndefu, akaonyesha mwanachuoni, bwana, mimi nimeoa watu 9, watu 100. Akamwambia waman yahulu bainahu wa baina tauba, ni nani ambaye ataingia kati ya Mungu na mwanadamu ambaye ataka Kwa Allah, umuombe Allah msamaha, umwambie ya Allah, nimeua watu idadi 100 na kuomba unisamehe, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa ni wewe ya Allah. Lakini nakushauri jambo moja, toka kwenye mji uende, kuna mji, kuna watu wema kule, ukafanya ibada. Jambo ambalo tunataka kulifanyia tanbihi hapa, kuna maelezo tunataka tuyasome kwa pamoja. Yanbaghi lilmuslimu almuahil, wanavyuoni wanasema inatakiwa kwa Muislamu muahil ni mtu ambaye ana viwango vya kielimu vya juu, an yukhalita an-nas anwa' an-nas, ajichanganye na watu, wa yataarafa ma indahu min khair wa shar, kujua changamoto zao za mema na mabaya. Tunamzungumzia huyu rai ambaye si mwanachuoni. Wayusakhiru khibratahu, hili jambo la kukaa na watu kujua zile changamoto zao na matatizo yao. Mimi kule Dodoma niliwahi kuzungumza katika group ya Muhafa ya mwanzoni waliponiadi katika ile group kuzungumzia tukio la Dodoma. Nilikutana na Mmasai, tumeingia usiku kwa kutafuta chakula pale maeneo pale tulipokwenda, yule Mmasai tukamuuliza mbona kama kuna fujo? Akasema kuna klabu, kuna wanawake wanacheza uchi. Kulikuwa watu watatu. Tumeingia na haya nyeusi kwa tumekaa muda kama saa 6 usiku, watu wanacheza sijui wanawake uchi nini nini. Vipi? Akule akaniambia, unashangaa bwana, utaamini mimi mke wangu nimemtoa hapa, bila alaikum, yuko hapa kwenye msikiti huu, naelezea kisa wake, amenieleza mwenyewe. Kivipi? Akaniambia niko ni mgeni na hao wanaokuuza kwa wajua ni maarufu. Nikaingia vile mgeni mgeni, siku ya kwanza ya pili nikamhitaji kibiashara, na kama hakupata soko ile mapema asubuhi nikatoka naye, akaenda naye mpaka nyumbani. Akasema kwa mazingira yale kampenda yule, kamshauri vipi, wewe pia inawezekana kwa umechukia katika kunipenda mimi kwa sababu nataka kuoa. Masai ananieleza yule mwanamke naye akubali, nimekubali, lakini kazi yako kaambia la, nilikuwa nafanya hii kazi kwa sababu ya shida ya maisha. Yule Masai akasema tumezaa, tukaenda tukafanya vipimo, alikuwa na magonjwa madogo madogo yale ambayo si yale makubwa, akapewa dawa akapona. Nimemuoa sasa hivi nimezaa naye watoto wawili. Bila alaikum, na sasa hivi nikichukua goda na nikienda amelala nyumbani. Hakurudia tena mchezo. Ana genge lake anafanya, anauza nyanya na nini pale. Watu wana changamoto nyingi huko mitaani. Wasakhiru khibratahu, ile experience yako utakapoichanganya na watu, ile experience itakuwa ile neno taskhir ni katika alfadhu zile alfadhu mushtarik fi maani, kuna iskhar ya kutumikiana kama ilivyozungumzwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema ahum yaqsimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Hii sukhriya hapa ya kufanya jambo liwe jepesi, wasakhara lakum al-fulk, zimetiishwa kukutii. Kwa hivyo ile experience utakapoishi na watu karibu, utakuwa umeifanya ile experience yako kufanya kazi kwa vizuri. Ya khidmati dini, kule kukaa na watu utapata weledi wa kuitumikia dini yako na umma wako, walbasharia kulia, na kujua ule utu, mambo yaliyo katika ulimwengu huu.
Jambo kwa muda nataka kuzungumzia kima, kiwango cha akili katika dini. Watu wengi tunasema akili haina nafasi katika dini. Hii ni dalili. Alaysa kadhalika, ndio maneno wanaosema. Ukienda katika Qur'an kuna akili imetajwa takriban mara 49. Akili na muradifa na muradifa, maneno kalimati ambazo muradifu kama kusema neno sampuli ya neno lile, kama kusema mtu amekuja, amefika, sema amekuja, muradifu amefika, neno kama ile neno na neno, maneno ambayo yanafanana na neno la akili katika Qur'an, kwa mujibu ya Qur'an pia takriban maneno 49. Akili katika Qur'an imetajwa mara 49 na maneno ya haya yanayofanana na akili yametajwa mara 49. Maneno yote yaliyotajwa katika Qur'an yamekuja kwa sigha ya fi'l mudhari. Fi'l mudhari ni ile continue, yani jambo linalofanyika sasa hivi. Al'an namti muhadhara, sasa hivi tuendelea na muhadhara. Ndio inna Allaha wa malaikatahu yusallun. Al'an sasa hivi Allah anamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ile istimraria ila mara moja, mara 48 Qur'an imekuja kutaja kuzungumza neno la akili kwa sigha ya mudhari, ikimaanisha katika, ukiangalia katika lamasatul bayania ya Qur'an, yamaanisha kwamba akili yatakiwa ifanye kazi muda wote kwa kuwa macho. Nafsu hadith iliyotoka nayo hadithi ile ya huyu bwana, utapata akili ilitumika. Ni Mtume alipoelezea yule bwana akasema, sasa nyinyi tokeni kwenye huu mji, huyu bwana atakatoba hapa kwenye huu mji uende Chalinze. Maneno haya yalitoa hapo mwanachuoni. Mimi hapa nimekuta faida tatu. Faida ya kwanza, kule kubaki pale kuna urafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea yule mwanachuoni ushauri wake, akamwambia yule mtu mwenye kuua, ondoka katika mji. Ni akili aliyotumia mwanachuoni. La dina lima la aqla lahu, mtu ambaye hana akili hana dini. Hapo urafiki huwezi ukaua peke yako, natumia moja. Jambo la pili, kisasi. Labda kuna ile kumevuja, labda mtu fulani kumbe kamuona mtu fulani, kuna mtu wake naye ataka kurevenge, yule bwana ana experience katika kuua, anaweza akaendeleza kuua. Tatu, unaweza ukaja mpaka msikitini ukatumia kwa msikitini unasali, unakaua kweli, naweza ikawa ni sababu kwamba hama kwenye uongo akili. Nataka niyaseme maneno haya muhimu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana kumaliza kifungu kulingana na wakati. Allah jalla jalaluhu kutujalia hii darasa hii, tutapanga tena siku ya kuja kuikamilisha. Man sanaa ilaykum ma'ruf, mtu ambaye amewatendea jambo jema, fakafiuhu, mlipeni. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha akili inafanya kazi wapi. Mtu amekuja hapa mtaani, amesaidia mambo hapa mtaani, pale sio kasaidia nini, pale kasaidia nini, kakatiwa, labda tukaona namna ya kumlipa, bwana bora sasa wewe tuchukue udiwani, hiyo ni tayari shamlipa. Na bwana tunaona hapa na hapana, bwana mambo unafanya bwana, bora ungekuwa kiongozi ungefanya kwa vizuri zaidi. Mtume asema Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, iwapo hamkupata kitu cha kumlipa yule bwana, maana labda sote maskini sasa hatuna cha kumlipa, fad'u lahu, muombeeni Mungu, hata tarau annakum qad kafatumuhu. Nataka niulize mwanachuoni yoyote challenge hapa, hii tarau hii mpaka muone hii tarau ina dalili gani? Mumuombee. Mtu amekuja hapa kwenye msikiti wa Kionga, sema bwana, naona Ramadhani hii nataka niwaletee zulia jipya, hatukupata kwenye msikiti cha kumlipa. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, asikizeni haya maneno vizuri, msipopata jambo la kumlipa huyu aliyoletea hii zulia, fad'u lahu, muombeeni Allah jalla jalaluhu, hatta tarau, mpaka muone annakum, kwamba nyinyi kad kafatum, mmemwombea dua imetosha. Sasa tumeelewana? Hii neno tarau ni akili. Mfano hapa kuna imamu, kuna mashehe, bwana tumuombeni huyu bwana katuletea zulia. Tuna mashehe saba, kila shekhe bwana anza kuomba wewe dua, Allah afungulie fulani, msaidishie mambo ya nyumbani kwake, mfungulie mambo yake, mpe afya na dhuria zake, kadha wa kadha. Amemaliza mwanachuoni wa kwanza, bwana wewe muombe dua bwana, imeleta zulia, ina gharama kubwa. Amesoma mwanachuoni wa pili, amesoma dua mwanachuoni wa tatu, hata mpaka kwa wanavyuoni saba tumemwombea Mungu, tosha. Hii hatukutumia dalili, tumetumia akili. Kumaliza maneno yangu kwenye kifungu hiki cha tatu, maana nimebakia vifungu vitatu, nataka niwakumbushe maana ya neno ya ta'wil. Yaani maneno ya Ibn Abbas aliyoombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wil. Ta'wil ni kuhamisha neno. Ta'wil wanasema ni kuhamisha neno, naqlu dhahiru lafzi ila dalalatin ukhra. Wale ndugu zake Yusuf alayhi salatu, wale watoto wawili walioingia naye kwenye jela, wadakhala ma'ahu as-sijna fatayan. Yusuf aliingia na vijana wawili jela. Yeye anahukumiwa, anaingia kwenye geti la jela na kuna vijana wawili wanaingia jela. Wale wakaota kwa mkupuo siku hiyo moja, wakaota ndoto wale wakiamka wote kwamba urafiki, kwa sababu wameingia pamoja. Bwana mimi nimeota ndoto, bwana mimi nimeota ndoto. Ndoto gani? Inni arani a'siru khamra, na inni arani ahmilu fawqa rasi khubza. Kwa kuona kama wewe Yusuf una elimu, hebu nini mambo, maana ni ndoto kidogo, kama mtu amechukua kapu na mikate, ndege wanakuja wanakula kwenye ndoto. Na yule mmoja asema kama anatengeneza juice au mvinyo, tengeneza kama pombe hivi. Katika hali hizo, katika ndoto yao kama anatengeneza. Yusuf akamwambia, wewe, hii ni tawil sasa, hiyo ni ilmu tawil. Wewe uliotengeneza mvinyo, ukitoka hapa jela utaenda mfalme atakutaka kwa hii kazi, mtengenezee ile mvinyo. Na wewe ambaye ulikuwa umebeba kapu lile na la mikate, wewe hukumu yako kutoka hapa utaenda kunyongwa. Hiyo ni tawil. Tawil ni kulichukua neno ukalihamisha katika dalili tofauti na tafsiri, tofauti na tafsiri ambayo ni kashfu muradi ani lafzi. Tafsiri ni ku neno bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, tafsiri yake hiyo ndio tafsiri. Au ijtihad. Ijtihad ni badlu aljuhd fi talab al-amr Ni kutia bidii katika kulitafuta jambo lilhusuli ila alhukmi, na ili kulifikisha katika hukumu ya kisheria. Hiyo ndio ijtihad. Tawili ni hiyo. Nilikaa siku moja, nilikuwa nasoma usiku, kumalizia maneno yetu haya, nikisoma hadithi. Maana sasa hivi unaweza ukawaielezea hadithi ya Bwana Mtume. Hadithi hii yadhkuru sifatai Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam khalqan. Hadithi hii inaelezea sifa za Mtume kimaumbile. Mtu anaweza kukuuliza ina maana gani katika dini bwana? Mtu anaweza kukuuliza ina maana gani katika dini, umweleza Mtume alikuwa mrefu, Mtume alikuwa mfano. Ni nilivyoangalia hili neno la taawili, hata Khidri alimwambia Nabii Musa, saunabbiuka bitawili ma lam tastati' alayhi sabra. Nikaona kuna mambo makubwa hapa. Mimi mtu akiniuliza hizi hadithi hizi zina maana gani, kueleza bwana Mtume alikuwa hivi, alikuwa akitembea mbio, hivyo mambo kama hayo, na mimi nitakurudisha swali nikuulize, kwa nini hadithi hizi zipo katika vitabu? Alaibu hadha ni mchezo huu Mungu anatuchezea sisi. Ukija ukiniuliza utaka kusema Mtume alikuwa hivi, Mtume alikuwa hivi, ukitaka Mtume alikuwa mzuri, ukitaka ukiniuliza kwamba yana maana gani katika dini, anajenga nini, nitakuuliza ina maana gani hadithi hizi kuwa katika vitabu vya hadithi sahihi. Hadithi ambayo nitakuisoma hadithi yenyewe nikajaribu kuitumia akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira anasimulia, ma raaitu shay'an ahsanu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaanna shamsa tajri fi wajhi, sijawahi kumuona mtu mzuri kama Mtume, sijawahi kuona kitu shay'an, yani kitu chochote, si Mtume peke yake, si wanadamu, kuliko bwana Mtume Muhammad. Kana kwamba ukimwangalia zile sura zake jua latembea katika uso wake. Hadithi akimalizia hadithi hii Abi Hurairah, wama raaitu asra fi mashyi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kuona mtu anayetembea kwa haraka, ile walk, ule kutembea kawaida, kutoka hapo naenda nyumbani kwako, ile kutembea haraka, kaanna al-ardha tatwi lahu, yani ule mwendo utafikiri hii ardhi inakunjwa kunjwa kwa sababu ya kutembea kwake kule. Inna lanujhidu anfusana, tulikuwa tukifanya bidii ili kucompete na bwana Mtume katika mwendo ule. Wa innahu la ghaira muqtarif, tulikuwa hatukuwahi kumfikia. Nikawaza kifungu hichi ambacho siku ambayo tutakuwa tutakuja kukamilisha huu muhadhara ambao watakiwa ukamilike, taanzia katika hiki kifungu cha akili. Nini maana ya maneno haya? Nataka tuende katika mambo ya kisaikolojia, dakika mbili mniazime tumalizeni. South Africa, Afrika ya Kusini, mfano uchukue picha sura ya kijana ambaye wanaita mtanashati, all time handsome boy pale Afrika Kusini, uiweke picha yake, kisha upande wa pili uiweke picha ya Nelson Mandela. Kwa fikira zangu, ukiangalia zile picha mbili kisha utupe swali, ni nani wamuona ni mzuri pale? Watu watakaotoa Tumia mioyo yao katika kuangalia zile picha, hatuwataki katika jambo hili. Hapa tunataka watu ambao wataziangalia zile picha kupitia akili zao. Falyanzur al-insan ila ta'ami, tumesoma katika raka ya pili na imamu. Mtu aangalie chakula chake anachokila, akiangalia kwa akili. Obvious, mimi najibia walikuwa wako chini ya mabeberu, walikuwa wakitawaliwa na wazungu na watu weupe. Mandela akafungwa, akafanya harakati za hapa na pale, akasaidiana na viongozi hawa na wale ndani na nje ya nchi mpaka kawakomboa Afrika Kusini. Huwezi ukaniambia mwenye akili atasema huyu ni mzuri kuliko huyu, kama tutaiangalia ile picha kwa akili. Sisemi mtume alikuwa si mzuri. Kuna watu waliofananishwa na bwana mtume kwa uzuri wao. Kuna watu katika masahaba wanasema ni kama mtume. Nendeni katika tarehe. Uzuri wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya kisaikolojia. Hapa tukiwa na matajiri pale nje wawili, mmoja ni ana sura nzuri, mmoja sura ya kawaida, lahu anfuna, pua yake kama ngamia, Allahumma mbaya, lakini huyu ndo anayesaidia psychologically. Ukimwona yule unachangamka, anasema nani hivyo. Abi Huraira katika kusifu sura ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sura, kwa tabia. Tabia nzuri hutengeneza sura ya mtu. Umeona yule mtu, ukimwona tajiri wachangamka, lakini tajiri mwingine esa mzuri tena shaka mtu kwenda mchezo wewe wafikiri hela zimeokotwa, huwezi ukasema yule ni mzuri, nasema huyu ni mzuri. Mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataalamu wote nenda katika kafanyeni research. Napenda tusaidiane wale watu wa kufanya research, wale hasa waliosoma secular, wale wataalamu wengi ambao wanasema kuhusu nani katika dunia hii alifanya kazi kubwa zaidi, basi asilimia nyingi, yaani ukienda katika 100% ukichanganya watu wengi wengi ambao walisema bwana Mtume Muhammad ni mtu wa kwanza, wakiwa na insaf, hata makafiri wengi kwa muda wa miaka 23 Mtume kazi aliyoifanya mpaka leo sisi tumekaa hapa kwa sababu ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo utatoka hapa na chakula upeleka katika kituo cha mayatima sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mama uko wapi, nini nini, vipi hela zimeisha, ni sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umekuwa mke wako kukasirisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam la shukran, sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha amekaa na Mtume, Mayahudi wanaingia, wale Mayahudi wakiingia, assalamu alaikum, wakatoa ile lamu, yani maangamivu juu yenu. Aisha ile ni faalia, ndio Kiarabu. Aisha ni Mquraishi kwa Abubakar. Abubakar alikuwa ni Mquraishi. Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa katika babu wa nne wa tano ni familia moja. Aisha ile infialia, ile reaction Aisha kama taka wanawake amekaa mfunika hijab, inna Allah yuhibbu rifqa fil umuri kulliha. Aisha, Mungu apenda upole, kila kitu ataka kureact. Watu wengi wenye tabia hizo wanapata pressure. Yaani watu wengi nenda hata nendeni kwa madaktari, yaani kila kitu ataka kureact. Watu wengi wanakuwa yaani kutoweza ile habsu nafsi ala ihtimali al-makari fi dhati la subra hiyo. Mimi nimefunga, umefunga saumu, sio saumu, basi mke wako sio kitoweo wewe umebaa, wewe umefunga kwa ajili ya Mungu, umefunga njaa, mbona kwa mkali? Sababu ile hali za ile saumu inapokuwa imekubali ndio ibada yenyewe. Sasa bora ule sifunge ile sunna. Mtume, wataalamu wetu, nimesema hilo neno ili mkafanye research, wanakubaliana ya kwamba ukienda katika percentage, Mtume akafanya kazi kubwa kuliko mwanadamu yote katika ulimwengu huu kwa mujibu wa historia. Sasa nikafanya makisio ule mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kazi. Mtu ambaye ni jobless aweza kukaa tu maskani, aweza kadhalika, kuna kazi. Vijana wale wale kisha kupata kazi kwa sababu tunaenda kwenye daladala anachukua boda. Harakati za Bwana Mtume ni kazi yake, zinaakisi majukumu aliyopewa na Allah jalla jalaluhu. Sisi tuisoma hii hadithi kwamba Mtume alikuwa ana tabia za kutembea haraka. La, Kwa na kazi nyingi za kufanya, sio mtume yule yule ndio ameenda kumwangalia Myahudi haswa. Mtu aliyemtukana haswa mtume anaenda kwenye, anaposikia mgonjwa anaenda kumwangalia. Mtu aliyemfukulia mtume shimo kaingia, mtume akasema nani imekuwaje nini? Kumbe alimfukulia mtume sallallahu alaihi wasallam kama mfano wa kisima, kaingia yule kwa bahati mbaya. Mtume kusikia ni mgonjwa kavunjika mguu, kaenda kumwangalia. Akienda kuzika, akienda hivyo. Kwa hivyo hakuna la faratna fil kitabi min shay, jambo lolote ukiliona kwenye dini kama hujaliona kwa akili yako basi nyamaza, lina maana yake. Kwa haya vifungu hivi ambavyo tulivitaja na naona vimekuwa tumetaja vifungu vitatu kati ya sita. Allah jalla jalaluhu akituwezesha siku ambao tutaamua, kwa sababu hii muhadhara haijamalizika. Tutazungumzia athari ya mizozo ya wanavyuoni kwa umma, mbali ya kufika katika suluhisho, lakini bado kuna mambo ambayo tunataka tuyakusanye kusanye haya, alafu tuyaekeni katika mwandiko mmoja. Juzi nilikuwa nikiangalia shekhe mmoja ambaye ni mfasiri mkubwa wa Qur'an, nili snapshot na nataka kuyasoma haya maneno ili kuiweka darasa yetu katika hudhuri. Wanavyuoni wanatukanana katika mitandao, wale ambao wanatumia mitandao, matukano mengi. Nishasikia mwanachuoni akimtukana mwanachuoni jahil murakkab. Jahil murakkab waje kutoa la ya'lamu wala ya'lamu annahu la ya'lam, mtu hajui na hajui kama yeye ni mjinga. Mwanachuoni huyo kasoma, mufassiru al-Qur'an, anafasiri Qur'an, anaeleza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mwanachuoni mkubwa. Nimeyasikia haya maneno. Mwanachuoni mwingine anasema kwa amtaja kwa jina ni mwizi yule, kaiba mali kadhaa wa kadhaa wa kadhaa kwenye mtandao. Ndio ile mukaddima aliyotanguliza kuhusu hizi generation. Sasa hivi tunaenda kwenye generation beta wanaita, na huu utandawazi nataka kurudia yale maneno kwamba yatakiwa wanavyuoni kidogo watanaza, wajishushe kidogo. Tutakuja kueleza, wacha wanavyuoni. Mungu mwenyewe alisita akamwambia mtume haraka hiyo aya, sasa nabadilisha aya nyingine, sitaki kutukana mimi. Nenda kaangalie sababu nuzul, wala tasubu alladhina yad'una min duni, sababu ya haraka haraka Jibril shusha aya, sitaki kutukana nao sasa hivi. Tutakuja kueleza katika hapa. Nataka kusoma maneno huyu bwana mwanachuoni, nitalificha jina lake, nataka ushahidi nitakuonyesha. Kuna kijana, sijui kijana ni mtu mzima, kwa sababu yanakuja kwa majina. Hapa nilipoipiga picha kama siku tatu nne, ilikuwa ni video ya siku ya sita. Yaani huyu kijana kaandika haya maneno kama muda wa siku takriban siku 10. Anasema ukweli wewe ni shetani. Mwanachuoni mkubwa kabisa, anaheshimiwa. Ukitaka ushahidi utakuja kuonyesha. Ukweli wewe ni shetani, sufi mkubwa. Alivyoandika yeye na nukuu, adhaban yaum alqiyama, labda anamaanisha kama utaadhibiwa sio, labda alichomaanisha yeye alivyoandika yeye. Wewe unarekodiwa na haifai, yani kama hivi hapa wanaponirekodi mtihani, billahi alaikum mtihani. Wakati wa Suleiman, wajua masanamu walikuwa yakitundikwa kwenye nyumba ya ibada, ya'maluna lahum ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kaljawab wa quduri rasiyat. Mtume hakukataza wanavyoni, ndio ikhtilafu, hakukataza picha hizi za video na picha hizi sura. Ndio maana ila kwa nini Mtume sema utakapotengeneza kinyago utaambiwa ukipulize roho.
Hii picha hii hapa inapulizika roho. Allahumma, kuna wanavyuoni pia wasema kwa bwana hizi pia hazifai, lakini kumwambia mtu shetani mwanachuoni. Na haya mambo na hizi generation zinapokwenda, hizi nchi zitaharibika. Hapa nataka nikomee haya maneno, nimependa kwa wale watu labda hawakuwa hadhi kuwaelezea nini sisi mitandao hii. Tumekoma katika kifungu cha tatu, tumezungumza vifungu vitatu: ihtiram baina ulama, heshima kati ya wanavyuoni, alfarqu baina alalim wal jahil. Tumeeleza kwa haraka sana tofauti kati ya wanachuoni katika hadithi ile, yule bwana baina ya mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni, qimatul aqli fi din, kima cha akili katika dini, kiwango, hadhi ya ambayo hii tutaanza nayo kumaliza haya mazungumzo yetu ya mwisho, ili tuanze katika muhadhara ujao. Kutojua ikhtilaf ndilo jambo lililopelekea watu kuzozana na kutukanana, na manaqibul ulama, vyeo na hadhi za wanavyuoni, na kumtukana mtu halibaki kwa ule mtu peke yake mlango wa mwisho, bali huenda na kwa wengine. Hayo Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wardina wardi 'anna ya arhamar rahimin. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا.